Mwelekezi wangu Muhika ananiarifu kwamba ni wakati wa kuingia viwanjani. Timu ya taifa ya soka Harambee Stars ilirejelea mazoezi leo kabla ya mechi ya marudiano ya kufuzu kwa Kombe la Dunia mwaka 2022 dhidi ya Eagles ya Mali kesho katika uwanja wa taifa wa Nyayo papa hapa Nairobi. Mchuano huo utapeperushwa moja kwa moja kupitia Signet na dekoda zisizo za kulipwa. Wakati huo huo, shirikisho la soka humu nchini imezindua Mozzart Bet kuwa mdhamini wa Harambee Stars kwa mkataba wa shilingi milioni 3 ambazo zitagharamia mechi za kufuzu zilizosalia.
Vijana hawa wa kocha Engin Firat walifungwa mabao 5-0 na Mali mjini Agadir huko Morocco na sasa wananuia kulipiza kisasi. Aidha, Engin Firat anawania ushindi wake wa kwanza katika taaluma yake ya ukufunzi baada ya kutoka sare mara mbili na kushindwa mara 10. Stars ilirejea nyumbani jana alasiri kabla ya mchuano huo wa kufuzu.
For me it's of course a very tough start, but on the other side I got a very good lessons, also the team. All the things which I didn't know about our team, I got it in a very hard way back. Therefore, it's nothing where I have any excuse.
Ni mechi yenye tunajua nini tunafaa tufanye. Of course first leg haikuenda vile tulitarajia. Tuliprepare vizuri, lakini ndio hivyo, saa zingine mpira udunda, haikuwa siku yetu. It was a bad day in office, lakini tumejifunza kwa makosa yetu na tunatumai kesho tutarekebisha na tutaonyesha mchezo mzuri zaidi.
Eagles ya Mali inaongoza kundi E kwa alama 7, alama 2 mbele ya Uganda iliyo na alama 5 baada ya kuishinda Rwanda bao 1-0, huku Kenya na Rwanda zikishikilia nafasi ya tatu na ya nne kwa alama 2 na 1 mtawalia. Mechi hiyo itapeperushwa moja kwa moja kupitia Signet na dekoda zisizo za kulipwa.